Changamoto ya watu wetu wengi kutokuzungumza kwa wananchi miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameitekeleza, miradi ambayo halmashauri tumeisimamia na kuitekeleza. Hii si sawa. Sasa niwaagizeni watendaji, twendeni tukaitangaze miradi yote ambayo imetekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, isemwe hadharani, ielezwe vizuri na ijulikane kwa wananchi wote. Kuna miradi ya maji, kuna miradi ya elimu, kuna miradi ya afya, kuna miradi mingi mingi kwenye barabara. Hii miradi yote sisi watendaji tunapokwenda kwenye mikutano ni vizuri tukawa tunawaeleza wananchi wakawa wanajua vyema, ili kumtendea haki Mheshimiwa Rais, lakini kuwatendea haki viongozi wengine ambao kutwa wanapambana kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Tusisubiri viongozi tu wa kisiasa, lakini sisi pia tunaweza tukawaeleza wananchi miradi hii ambayo inatekelezwa na imetekelezwa na hata ambayo ilishakamilika. Elezeni kwamba miradi hii imetekelezwa ili wananchi waweze kufahamu. Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi sana, lakini sisi ndio wasaidizi, ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo ambayo tupo. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunapata nafasi tunaposema na wananchi wetu, tunapokuwa tunatoa matatizo yoyote, migogoro, lakini jambo la kusema miradi ambayo imetekelezwa ni jambo jema ili wananchi wafahamu na wajue vyema. Jambo lingine la tatu, katika ukusanyaji wa mapato, nitoe mkazo mkubwa sana kwenye swala zima la kukusanya mapato au maduhuli ya serikali. Serikali imeweka utaratibu mzuri sana, tofauti na zamani. Zamani fedha hizi zilikuwa zinakusanywa keshi. Sasa hivi tunatumia mifumo ya kielektroniki. Niombe sana kila mkurugenzi wa halmashauri, kila mtendaji ahakikishe fedha haipiti kwenye mikono ya wakusanyaji. Tutumie mifumo yetu ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeitengeneza na imetupa tuitumie kwenye halmashauri zetu. Tabia ya fedha mbichi zinaingiza tamaa katika matumizi na wakati mwingine hazifiki benki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha na kuwahamasisha kutumia mifumo iliyotengenezwa ya ukusanyaji wa mapato. Itasaidia sana hata kumonita fedha, hata kudhibiti upotevu wa fedha. Wengi wamefukuzwa kazi, wamepoteza ajira kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwenye fedha. Fedha ya serikali huwa haijaribiwi. Ni vizuri tukainsist kutumia mifumo katika collection ya fedha. Tutakuwa salama, nitakuwa salama, utakuwa salama, wananchi watanufaika na mapato ambayo tunayakusanya. Kwa hiyo niwaombeni sana wakurugenzi, niwaombeni sana maafisa mapato, ma DT, hili jambo lipewe kipaumbele sana. RS wataalamu, mnapopita kukagua ni kwamba lazima muangalie pia kwenye mifumo inayotumika ni ile ambayo recommended na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha. Kinyume chake tutakuwa na hatari sisi wenyewe kwenye usalama wa ajira zetu. Jambo lingine ile la madeni ya watumishi. Nipongeze kwamba baadhi ya halmashauri tumeona zimeshakamilisha kulipa madeni ya wastaafu na hakuna haja tena ya kuaccumulate madeni ya wastaafu wapya. Mstaafu anajulikana na staafu lini. Kila mtumishi hapa anajua tarehe yake ya kustaafu. Maafisa utumishi ni lazima takwimu na orodha ya watu ambao wanakwenda kustaafu hivi karibuni tukawa tunaiweka wazi mapema ili kuwaruhusu wakurugenzi watendaji wa halmashauri kuandaa fedha kwa ajili ya wastaafu. Sio jambo la kushtukiza, kwa sababu kwenye staff roster kila mtu anajua ni lini anastaafu. Sasa hili la madeni ya watumishi kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli nisingependa hata mtumishi mmoja akawa na deni, liwe deni la likizo, Liwe deni la kazi zozote, kwa sababu makusanyo yetu ni makubwa ambayo kama tukiwa makini katika utengaji wa fedha hatuwezi kuwa na madeni ya watumishi.